Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Tunapata nafasi ya kupata ufafanuzi kwa maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyauliza, na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku anapata nafasi ya kuyajibu maswali yako na kuyafafanua, kutufundisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Edita Maemba, niko na Baba Monsinyori. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu ndugu msikilizaji katika mada yetu hiyo kuhusu kujibu maswali mengi ambayo mnatuletea. Kama alivyosema huyu msemaji wetu, hivi naomba uwe mfuatiliaji ili hayo tunayozungumza tuende sambamba pamoja ili tuweze kuyajibu kadri ya nafasi tunayopewa.
Mapendo dada Edita daima anasema, Baba Monsinyori, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kufahamu, je, huku kusema Bikira Maria aliwatokea watoto wa Fatima, yani Lucia, Fransisi na Yasinta, je, hilo andiko limeandikwa wapi? Mbona nimetafuta sijaliona andiko hilo. Naomba baba nisaidie kunielewesha.
Hutaona katika maandiko matakatifu au katika Biblia. Haya ni matokeo yametokea baada ya Biblia kuandikwa. Biblia, mwisho wa kuandikwa Biblia ni kama mwaka 95 ama mwaka 100 baada ya Kristo. Hivi watoto wa Fatima hawa wametokewa mwaka 1917 maana baada ya Kristo. Na sisi tunajua kuandikwa Biblia mwisho ni mwaka 100. Sasa maana kwa muda mrefu baadaye akatokea. Sasa haya mengine yanatokea, yanapatikana maandiko baada ya maandiko matakatifu ya Biblia. Utayapata hayo katika mapokeo. Kumbuka Wakatoliki wana vyanzo vikuu vitatu vya neno la Mungu. Vyanzo vikuu vitatu. Jambo ya kwanza ni ile neno la Mungu lililoandikwa, Biblia. Na hii ndio msingi wa kila mmoja anaitwa Mkristo. Neno la Mungu lililoandikwa. Sasa nikwambia kwa mwisho kuandika ni mwaka 100 baada ya Kristo. Ya pili ni mapokeo. Mapokeo ni zaidi ya yale yaliyoandikwa, kwa sababu hata yaliyoandikwa ni baadhi tu ya yale tunayoyasadiki. Kuna mengi ambayo hayapo katika maandishi ya Biblia ambayo sisi tunayapokea na tunakubali. Hayo inatokana katika mapokeo, ni kwamba yameelezwa tu na watu na kuandikwa popote, lakini yanaendelezwa na Wakristo kwamba jamani, zamani kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Utaona popote katika maandiko yameandikwa hayo mambo. Hayo inakuwa ajili ya mapokeo, na Wakatoliki wanaamini sana katika ya mapokeo kwa sababu kuna mengi ambayo hayakuandikwa, lakini katika mapokeo wameyapata kutoka na kuhadithiwa na watu wengine kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa wanayetaka tu kwamba mpaka nione kimeandikwa, wanaitwa scriptura sola, manake maandiko tu matakatifu ndiyo yataniambia mimi kwamba kweli neno la Mungu. Hawa ni wanaotaka tu yale yaliyoandikwa. Sasa si Wakatoliki hao. Wakatoliki wako tayari kuenda zaidi ya yale yaliyoandikwa, ndio kuna hayo mapokeo. Lakini ya tatu ni kwamba bado kuna kanisa ambalo lina mamlaka ya kutamka jambo kwa ajili ya kanisa kama vile imeandikwa. Mamlaka ya kanisa naitwa magisterium. Hao ni kama mapapa, maaskofu wengine kwa mkutano mikuu ya utaguso pale, Roho Mtakatifu naye anapulizia hao ama anawavuvia kutamka yale ambayo yanatakiwa yawepo katika kanisa. Hayo ni inaitwa mamlaka ya kanisa. Sasa hayo yapo. Sasa katika mamlaka ya kanisa ndio utaona Hayo ya mwaka 1917 ambayo baadaye waitokewa watoto wa Fatima. Sasa baadaye ilibidi kanisa itamke wazi kwamba haya yanasadikiwa katika kanisa ni sahihi. Hii itakuwa magisterium, mamlaka ya kanisa itamke. Sasa hayo akishatamkwa na mamlaka ya kanisa, sisi hatuna ubishi. Ndio hayo ni aina tatu ya mambo ambayo sisi Wakatoliki tunayakubali na kuyapokea kama maandiko matakatifu ya Mungu.